Mheshimiwa Waziri wa Afya, Ustawi wa Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Zanzibar, Mheshimiwa Nassor Ahmed Mazrui, Ndugu Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Afya, Ustawi wa Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Mjini Magharibi, pia namuona mwenyeji wetu mwakilishi wa Jimbo la Amani, ndugu yangu, tumefurahi sana kuungana nasi kwenye jambo hili muhimu. Mkurugenzi Mkuu wa Zanzibar, Mkurugenzi wa Kinga, waheshimiwa viongozi mbalimbali mliopo kwa nafasi zenu, itifaki na izingatia, wapendwa sana wachangiaji damu kwa leo ambao ndio wamepamba shughuli yetu hii, ndugu zangu waandishi wa habari, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Awali ya yote nichukue fursa hii kwa dhati kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kutujalia afya njema na salama na tukaweza kukutana hapa leo kwa ajili ya shughuli hii muhimu sana kama ambavyo wametangulia kuielezea wenzangu. Napenda nitoe shukrani zangu za dhati kwa uongozi wa Wizara ya Afya, Ustawi wa Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kwa kuona haja ya kuungana na wenzetu duniani kote ili kuifanikisha shughuli hii. Kwa mara nyingine tena nawashukuru sana kwa kunialika mimi kuwa mgeni rasmi kwenye shughuli hii muhimu kwa taifa letu. Sina neno zuri la kusema zaidi ya kusema asanteni sana. Aidha, napenda niwape salamu za dhati kutoka kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi. Anawasalimu sana na kuwapongeza sana kwa kujitoa kwenu katika mambo mbalimbali ya kimaendeleo. Ndugu wananchi, lengo la shughuli hii ni kuwapongeza na kuwashukuru na kuwajali wachangiaji endelevu wa damu na kuwahamasisha wachangiaji wapya ambao wanaweza kujitolea katika kuchangia damu kwa hiari ili kuweza kuokoa maisha ya wahitaji. Ikiwa msingi mkuu wa shughuli hii ni kuikumbuka siku aliyozaliwa mwana biolojia na mvumbuzi wa makundi ya damu duniani Dr. Karl Landsteiner, raia wa Austria. Shughuli ya uchangiaji damu ni miongoni mwa mambo yanayotakiwa kupewa kipaumbele, kwani hayafungamani na mfumo wowote wa kijamii, kisiasa, kidini wala kikabila. Hili ni jambo la kibinadamu linalomgusa kila mtu, na ndio maana leo tumekusanyika hapa makundi mbalimbali kwa ajili ya kutekeleza azma hii. Kwa hapa Zanzibar, sherehe hii huwa inafanyika kitaifa kila mwaka kwa ajili ya kuungana na mamia ya wachangiaji damu ambao hujitolea ili kuwasaidia wahitaji ambao wapo hatarini kupoteza maisha yao. Watumiaji wakubwa wa damu hii ni akina mama wajawazito ambao mara nyingi hupoteza damu nyingi wakati wa kujifungua, watoto walio chini ya miaka 5, wagonjwa wanaofanyiwa upasuaji pamoja na wahanga wa ajali. Ndugu wananchi, nachukua fursa hii kuwapongeza wachangiaji damu kwa kujitoa kwenu kwa moyo mmoja wa kuja kuchangia damu kwa maslahi ya taifa letu. Hongereni sana wachangiaji damu, Uchangiaji ni sadaka kubwa, kwani mnakwenda kuokoa maisha ya watu. Aidha, nawapongeza wafanyakazi wote wa kitengo cha damu salama kwa kazi kubwa mnayoendelea kuifanya, na mimi nasema hongereni sana. Na hapa naomba niseme kidogo. Kwanza nitoe wito kwa wizara husika, wizara yetu ya afya. Bahati nzuri Mheshimiwa Waziri uko hapa, naibu katibu mkuu uko hapa, mkurugenzi uko hapa, kuongeza nguvu kwenye kitengo hichi kwa kuongezea vitendea kazi pamoja na kuzingatia haki na stahiki zao ikiwemo posho la muda wa ziada ili muweze kufanya kazi zenu kwa ufanisi zaidi. Naomba nikiri, katika kufuatilia kwangu kwenye kitengo hichi nimegundua kama shughuli zilikuwa haziendi vizuri sana huko nyuma. Muda mwingi kitengo hichi kilifanya kazi kwa kupata misaada zaidi kutoka nje kuliko wizarani kwetu, Wizara ya Afya. Naomba niagize Mheshimiwa Waziri wa Afya mambo mawili kwenye eneo hili. Kwanza, hakikisha waziri, kitengo hichi unakijenga kwa watu wenye uwezo na si kwa sifa nyingine zozote. Uwezo wa kufanya kazi kwenye eneo hili kutashajihisha sana ufanisi, ubora, lakini na uweledi wa kufanya hili ambalo tunalifanya sasa kwa maslahi ya Wazanzibari wote. Msipeleke kitengo hichi wafanyakazi kwa sababu ya urafiki. Msipeleke kitengo hichi wafanyakazi kwa sababu ya undugu. Msipeleke kitengo hichi wafanyakazi kwa sababu ya chama chochote kile. Lazima tuhakikishe kitengo hichi kina watu weledi, wenye uwezo, wanaoweza kueleza dhamira ya kitengo hichi na kuona kwamba Wazanzibari wote tunakuwa salama wakati ikitokezea dharura ya upatikanaji wa damu. Mheshimiwa Waziri, nimekuwa nikifuatilia sana mimi, na hata masuala saa nyingine unaona nayauliza tu kutaka kuthibitisha, lakini imefika pahala kwenye kitengo hichi kuna unit za damu 16. Jambo la hatari kabisa, maana mahitaji ya siku najua hazipungui unit minimum hazipungui 35. Mtaniambia wataalamu, mimi si mtaalamu wa mambo haya, lakini nimefuatilia, kuna baadhi ya siku ziko chini ya unit 15 kwenye kitengo chetu hichi. Wenyewe mnajua, baadaye mtasema kwamba kweli au si kweli kwenye nafsi zenu. Semeni tu kwenye nafsi zenu, bali insanu ala nafsi basira, wala msiniambie mimi. Jambo hili ni hatari sana, jambo hili linahitaji kufanyiwa kazi sana. Kitengo hichi imefika pahala mnalumbana tu, na mimi niliposikia mmeniita hapa nikasema na mimi nitapata nafasi ya kusema kabisa. Nyinyi mkichukia chukieni tu, lakini mimi ndo nasema kabisa hapa. Mnalumbana lumbana tu, mnavurugana vurugana tu. Tafadhalini, uongozi wa Wizara ya Afya, simamieni hichi kitengo. Hichi kitengo ni muhimu, hichi kitengo kina umuhimu mkubwa kuhakikisha maisha yetu Wazanzibari, mahitaji yetu Wazanzibari yanategemea kitengo hichi. Maana ikitokezea dharura huna namna, kama inahitajika damu huwezi kwenda ukatia diesel. Si inahitajika damu, huwezi kumwambia mtu kaninunulie diesel umtie diesel au petrol. Inachohitajika ni damu. Kama haipo, manake huyo mtu anakufa. Kwa hiyo kwenye mchezo wa kitengo hichi, Mheshimiwa Waziri, kaa chini ya timu yako, naibu katibu mkuu huko hapa, mkurugenzi mkuu huko hapa, asionewe mtu, asiadhibiwe mtu, lakini usimpendelee mtu ambaye hana uwezo kukaa kwenye kitengo hichi. Mheshimiwa Waziri, safisha kabla hujatumbuliwa wewe.
Nimeona nikwambieni haya, tuna matatizo mengi sana na mengine ni ya kujitakia kabisa. Mengine ni ya kujitakia kabisa. Mimi najua wakati tunachangia damu, ni kweli alichosema Mheshimiwa Waziri, mimi mara leo kama wangeniruhusu kuchangia ningekuwa leo nachangia mara ya 5. Lakini wakaniambia usichangie, maana nikafanya wasiwasi, nikasema pengine damu yangu kidogo nisije nikachangia alafu na mimi nikataka nikaambiwa na wewe mwenyewe unahitaji utiwe damu. Lakini leo nilikuwa na hamu nikija nikitoka huko na mimi nikija niache japo unit moja. Lakini inshallah nitafanya siku nyingine. Lakini nilikuwa naona wakati nikiwa mkuu wa mkoa namna wanavyohamasisha, wanakuja kule tunafanya mabonanza kama haya, tunapata damu nyingi. Kazi ilikuwa inafanywa vizuri. Sasa ile inatakiwa ni kila siku. Lakini na wizara na nyinyi msiwaache hawa kama watoto mayatima, hawataweza peke yao. Inafika pahala hawana hata mafuta ya kwenda kufuatilia, halafu mnashtakiana, wanasema amekwenda kuomba. Sasa kama umempa dhamana mtu asiombe, kazi inafanyaje? Aachie watu wafe. Bora uombe lakini watu wapone. Bora uombe lakini maisha ya watu yawe salama. Ukimgusa anakwambia ile si sheria ile. Sheria hiyo ambayo haina maslahi ya Wazanzibari, hiyo sheria haifai. Tulishasema hiyo sheria ambayo haina maslahi ya Wazanzibari haifai. Leteni kule, Mheshimiwa Waziri, lete kule tubadilishe sheria. Sasa kama unamweka mtu anasubiri, asubiri tu OC ya serikali, hawezi kupublicize akapata namna nyingine. Mheshimiwa Waziri, kila siku watu watakufa pale Mnazi Mmoja, kila siku, na wakifa wewe utakuwa masuuli, maana ndio umebeba dhamana na ulishika msahafu. Wakifa pale wewe utakuwa masuuli. Sasa wanasema ukiogopa mwana kulia utalia. Mbona hamsemi? Utalia wewe. Mheshimiwa Waziri, kaangalie, angalia kwenye hili eneo. Hichi kitengo lazima kiwe na ubora kabisa kabisa. Ni kitengo muhimu. Sote, kila alosimama hapa ameelezea umuhimu wa damu, si ndio jamani? Waongezewe nguvu hawa watu. Na ukiona kuna mtu hana uwezo anavuruga, ondosha.
Na nataka niseme kwamba katika kipindi hichi cha kwanza lazima tutafanya maamuzi magumu.
Sasa kama rais anasema maamuzi magumu, unasubiria aje afanye rais? Yale ambayo yako kwako, sisi tutashughulika na wewe, maana tutaona utoshi. Naibu katibu mkuu uko hapa kwa niaba ya katibu mkuu, msisubiri waziri wenu akaanguka. Yale ya kwenu shughulikeni nayo. Maana unasubiri hapa aje aseme Dr. Mwinyi, aseme makamu wa kwanza, aseme makamu wa pili. Sasa nyinyi wasaidizi wetu mnafanya kazi gani? Mpaka leo bado mna zile zile majungu, fitina, huyu hafai, huyu anayefaa nani? Mimi naamini siku ya pili hamtanialika tena, lakini leo nasema kabisa. Leo si mmenialika? Leo si mmenialika tena, mmeniletea barua ofisini kwangu, si ndio? Na mimi sasa hivi baraza la wawakilishi linanisubiri, ukitoka hapa naenda huko. Lakini nimesema nije umuhimu wa hili jambo. Acheni mambo haya. Sisi tunataka kazi ifanywe. Kazi iendelee, kazi ifanywe, Wazanzibari wawe salama. Kila siku tunapata mitihani. Juzi tu tumepokea wagonjwa waliopata ajali ya basi wapi kule Shinyanga.
Kama ingekuwa hatuna access ya kuwashughulikia, wako walioshughulikiwa Muhimbili, wako ambao tunawashughulikia sisi wenyewe, wangekufa na wale. Sasa hii muhali muhali imekwisha. Mheshimiwa Waziri, miezi 6 hii imetosha kujifunza. Alokuwa hajajifunza ndani ya miezi 6 hii atafunzwa.
Kwamba kuna mambo ya msingi: rushwa, uzembe, ubadhirifu yanataka uwe mkali.
Tusipige makofi tu, tufanye kwa vitendo sasa. Nilipokuwa naingia hapa nilikuwa namuuliza mtu wangu mmoja pale wa Dar es Salaam maarufu sana. Nikamuuliza basi mpaka ili bango linahitaji damu liko nyanga nyanga. Mkitoka liangalieni lile bango pale limeandikwa bango ila kitengo hicho. Mpaka lile bango liko nyanga nyanga. Alafu unaenda kumwambia Dr. Mwinyi asi hatuna pesa. Mpaka lile bango. Haiwezekani. Haiwezekani. Mimi na kauli huwa nasema, tafadhalini sana, aliyokuwa hawezi, aliyokuwa mteuliwa wa rais amwambie mwenyewe, Mheshimiwa Rais, mimi kazi hii imenishinda, uondoke tu kwa heshima. Nadhani ukimwambia Mheshimiwa Rais hivyo hatafurahi, lakini kwa upande mwingine atafurahi kwamba umekuwa muungwana. Ukilazimisha achukue hatua, atachukua hatua. Hili eneo ni muhimu sana, sote tunalitegemea. Huwezi jua, leo unajiona mzima, kesho ukitoka unapata dharura unakwenda pale. Sasa lazima wale wenzetu ambao wameshapata tuwahudumie vyema. Zanzibar kila jambo sisi hatuwezi, mpaka aje mzungu hapa, haiwezekani. Tunaweza kufanya mambo yetu wenyewe. Wataalamu tuko nao wa kutosha. Tuwacheni yale ambayo yamesemwa, tuacheni rushwa, tuacheni wizi, tufanye kazi. Nimefurahi juzi nimesikia taarifa ya katibu mkuu ameasimamisha kazi watu wa madaktari 7. Mtu yuko getini kama pale, madaktari 8. Mama anakuja kujifungua, anajifungua pale. Haiwezekani. Lazima tuchukue hatua. Kwa hiyo kazi moja, Mheshimiwa Waziri, hiyo kazi ifanye. Mimi nafuatilia sana hasa masuala ya fedha, maana ndio nakotokea huko. Huko nyuma ilikuwa inafika miezi mingapi sijui, hichi kitengo kinaachiwa kama mayatima hivi. As if kama Wizara ya Afya wenyewe hamuoni umuhimu wa hichi kitengo. Mnakwenda kwenye matenda tuko ya mambo mengine, tunaibiwa huko, hayo yanakwenda. Ikitokezea safari ya Dar es Salaam, bosi unapata pesa, lakini mafuta lita 20 ya kuwawezesha hawa wakenda kutafuta damu hakuna. Mheshimiwa Waziri, hilo jambo haliwezekani. Hilo jambo natamka hapa haliwezekani. Niwaambie, mkurugenzi mkuu uko hapa, waziri uko hapa, wale wakurugenzi wanaotiatia mikono, nayo taarifa kwenye hichi kitengo wakome, iwe mwisho. Wako wakurugenzi wanatiatia mikono hapa kwenye hichi kitengo. Nyinyi hamnaambii, lakini mimi sinajua, napata taarifa. Nyie kaeni kimya tu hivyo hivyo. Wako wakurugenzi wanatiatia mikono huku, waambieni wafanye kazi zao. Wao wanakuja kushughulikia kitengo hichi, kazi ya kwao hiyo, kazi aliopewa yeye mwenyewe hafanyi. Kila mmoja kwenye taasisi yake afanye kazi yake. Hayo yalikuwa ni maagizo yangu kwenye eneo hili, lakini bado na mimi naendelea kuunga mkono kauli mbiu hii inayosema damu ni uhai, changia damu maisha yaendelee. Nadhani tuseme changia damu maisha. Hii ndio kauli mbiu. Ili maisha yaendelee ni lazima maslahi yetu yazingatiwe ipasavyo. Ndugu wananchi, nimearifiwa kwamba kipindi kilichopita kabla ya mwezi wa Ramadhani Kile kipindi cha kuelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani, kitengo hichi mlikusanya takriban unit karibu 1650 kupitia mabonanza ya mikoa na wilaya zote za Unguja na Pemba. Naelewa kazi kubwa iliyofanywa na waheshimiwa wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya kuhakikisha lengo hili linafanikiwa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Mjini, naomba unipelekee shukurani zangu sana na shukurani za serikali kwa waheshimiwa wakuu wa mikoa wote na wakuu wa wilaya zote kwa kuunga mkono juhudi hizi za upatikanaji wa damu salama. Huu ndio ushirikiano mwema tunaotaka katika kusukuma mbele gurudumu la maendeleo. Na waomba sana muendelee kutoa mashirikiano zaidi katika masuala mbalimbali ya kimaendeleo. Kipekee kabisa napenda niwapongeze kwa dhati kabisa vikosi vyetu vya ulinzi na usalama pamoja na wachangiaji wengine wote, vijana wetu ambao wanajitolea kuwa mstari wa mbele katika kuchangia damu salama kwa lengo la kuokoa maisha ya wananchi wetu. Hongereni sana sote. Niwaombe Wazanzibari wote, niwaombe Wazanzibari wote tuendelee kuchangia damu salama. Upatikanaji wa damu salama ni wajibu wa kila mmoja wetu. Wakati mkurugenzi mkuu anaelezea hapa, alikuwa akieleza vile vigezo ambavyo unatakiwa uchangie damu. Ni kweli sisi wakati tunachangia kule tulikuwa tunashirikiana na watu wa mazoezi mazoezi na saa nyingine na wafanyakazi wa serikali. Sasa mtu kama pale tulipoenda kukagua asubuhi, tulipoenda kukagua pale tulipofika, unapita hatua ya kwanza, unakwenda hatua ya pili, unakwenda hatua ya tatu. Mtu kwa woga alionao kwa kucheki kitu fulani anaweza akazunguka mara tano kwanza, anauliza pale panaangaliwa nini? Kwa hiyo anaweza akapoteza karibu saa nzima, ana hofu labda kwenda kuangaliwa ukimwi. Akiambiwa pale presha na sukari atakwenda. Sasa nadhani madaktari, lakini sasa hivi haitishi tena, eh? Watu hata ukiwaambia wanakuja kuangalia, na ni vyema kila mmoja angalia juu ya afya yake, halina ubaya hivi. Nadhani madaktari muendelee kutuhamasisha kwa utaalamu wenu mlionao ili tuweze kuchangia kwa wingi. Na mimi ni washauri, naomba nitoe rai, bonanza kama hili tusisubiri mpaka siku ya kuadhimisha. Tuwe na utaratibu maalum, kila baada ya kipindi fulani tuamue tu, mara hili inafanyika mkoa fulani, tutakuja na mimi mkinialika nitakuja, lakini siku hiyo nitaomba mniruhusu na mimi nitoe damu. Sima naomba lesina kuwepo, ikipungua na mimi mnaniweka tu mle, si ndio? Tuwe na utaratibu wa kimikoa, tuamue tu mara hii mkoa wa kusini, mara hii kaskazini, au hata mkiona wilaya inafaa sawa. Na tunaweza tukaweka kama mashindani fulani, wilaya tunaopata damu nyingi tunatoa na zawadi. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba muda wote tunaweza kuwa na damu kwenye maeneo yetu. Naomba niwaombe sana Wazanzibari wote, kuchangia damu ni wajibu wetu sote. Kila mmoja ana haki ya kuchangia, maana hiyo damu inaweza ikakufaa mwenyewe, na isipokufaa wewe itamfaa mtoto wako au mtu wako wa karibu. Nimalizie hotuba yangu kwa kuendelea kuwaomba wananchi wote kujitokeza kwa wingi kuchangia damu na malengo yetu ili yaweze kufikiwa. Nimeambiwa leo tumekusudia at least tufike unit 300.
Mimi naamini mkurugenzi na Mheshimiwa Waziri, kwa hali nilivyoiona tutazidi uniti 300. Maana nisije nikasema 300 tukaambiwa pale imeshatimia, sisi wengine tusiende, tukitoka tu tuende pale. Lakini tusisahau kwanza tupimwe, maana isije wewe utakwenda kuchangia lakini wewe mwenyewe unahitaji kuchangiwa. Kwa hiyo ni vyema tukaendelea kufuata ushauri wa madaktari wetu. Lakini pia nimearifiwa zawadi zipo zitatolewa kwa kila atakayechangia damu, kwani Waswahili husema mcheza kwao hutunzwa. Lakini mwisho kabisa ni washukuru sana kweli. Kazi hii ambayo inafanywa ni kazi kubwa, na hii kazi ya kuchangia damu ni kazi ya kujitolea. Hii kama kwenye sadaka, basi tunaambiwa hii ni sadaka yenye kuendelea. Mashehe wapo hapa eh? Kama ni sadaka basi hii ni sadaka tu jaria, ni sadaka yenye kuendelea. Kwa hiyo tusivunjike moyo. Na mimi niwaahidi uongozi wa kitengo hichi tutaendelea kushirikiana na tutawaunga mkono kwa hali zote. Tutawaunga mkono kwa hali zote kuona kwamba jambo hili linafanikiwa vizuri. Niwashukuru wote wale ambao wamechangia kwa namna moja ama nyingine kuendelea kusaidia mashirika yaliyotajwa na watu binafsi waliotajwa. Kwa kweli tunatoa shukrani zetu za dhati sana serikali, tunathamini sana mchango wao, na mimi nasema Mwenyezi Mungu atawalipa kheri. Lakini washukuru sana vijana ambao wamejitokeza na wananchi nyote. Naamini sote lengo letu ni moja, tutaweza kulifanikisha hili kwa pamoja. Tushikamane Zanzibar, tunaweza tukawa na damu. Mimi najua kuna kipindi hapa tulikuwa na damu mpaka inakaribia kuharibika, tunaisafirisha upande wa pili wa muungano kwa wenzetu. Najua taarifa hizo nazo. Kwa ujirani mwema tulionao tunawapelekea ili isiharibike. Tunaweza kufanya kazi nzuri hiyo. Basi nimalizie kwa viongozi wa kitengo hichi cha damu salama na kushukuruni sana kwa maandalizi yenu mazuri, lakini muendelee kuchapa kazi. Niliyoyasema haya basi mkayatekeleze kwa vitendo, na mkiona mna shida yoyote pelekeni wizarani, naamini wizara watashughulikia. Lakini ikiwa hawakushughulikia, ofisi yangu ipo wazi kabisa muda wote, nileteni. Lakini naamini kwa nature ya uongozi tulionao sasa, mambo yatakwenda vizuri, na serikalini tutaongeza nguvu kuhakikisha kitengo hichi kinaweza kufanya mambo yake vizuri sana. Baada ya kusema hayo, nakushukuruni sana, asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Zanzibar, Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Nakutakieni kila la heri, tuendelee kuchangia damu. Asanteni sana.